Tafiti zinazofanywa na vyuo vyetu zimekuwa na mchango mkubwa katika ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Hata hivyo, taarifa zinaonyesha kuwa ubora wa tafiti wa vyuo vyetu hapa nchini umeshuka ikilinganishwa na vyuo vingine barani Afrika na duniani. Na ili kuinua viwango vya tafiti vya vyuo vyetu, vyuo vya elimu ya juu havina budi kuendelea kuwekeza katika tafiti na hususan tafiti za kisayansi na teknolojia na kuhimiza ubunifu katika ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, ni muhimu kuhakikisha mitaala inakidhi mahitaji ya sasa. Hivyo ninatoa wito kwa sekta binafsi kuunga mkono jitihada hizi kwa kuendelea kushirikiana na vyuo vyetu vya elimu ya juu kwa kufadhili tafiti na kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa fani mbalimbali. Lakini pia kuanzisha vyuo vya elimu ya juu na kutoa elimu bora kama ilivyofanya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu kwa kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo, lakini pia mafunzo kazini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Nchi yetu ina fursa nyingi za ajira katika sekta za kilimo biashara, kiwemo bustani, matunda na mboga mboga, lakini pia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba, nishati jadidifu, matumizi ya teknolojia za kidijitali, unenepeshaji wa mifugo, ufugaji nyuki, biashara na viwanda vidogo vidogo. Na katika hili nimefurahi sana kutembelea Kiota Innovation Hub. Ninapongeza jitihada za kituo hiki cha ujasiriamali na ubunifu na atamizi ya Kiota ya hiki chuo kikuu chetu hapa. Mafunzo ni mazuri sana. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza wahitimu wa chuo hiki na vyuo vingine kuchangamkia fursa mbalimbali za ajira zilizopo ili kuepuka kukaa bila kufanya kazi.